Mzigo mwingi ambao nimeusema hapo unapita kwenye barabara zetu. Kwa hiyo mzigo huu umekuwa unasababisha hata kuharibu barabara zetu, na kwa kiasi kikubwa unaufanya usafirishaji kwa kupitia bandari ya Dar es Salaam kuwa wa ghali mno ukilinganisha na bandari zingine. Na mfanyabiashara anachoangalia ni wapi atapata usafirishaji kwa bei nafuu. Tumekuwa tukiongelea hapa bei ya mafuta, bei ya mbolea, bei ya mazao kuwa ni kubwa, lakini hizo bei zinasababishwa vile vile na gharama zilizopo kwenye usafirishaji. Leo hii bei ya mbolea kufika bandarini Dar es Salaam ni kama 140,000, lakini ikija kufika pembezoni mwa Tanzania itakuwa zaidi ya 170,000. Kwa hiyo kukiwa na efficiency kwenye bandari yetu na serikali ikachukua hatua za makusudi kuhakikisha mizigo yote hii inapita kwenye reli, Mheshimiwa Spika, hakutakuwa na haja hata ya kupunguza mapato ya serikali. Kwa hiyo tukiongeza ufanisi na tija, tunaweza kuwapunguzia Watanzania wetu mzigo mkubwa. Kwa hiyo ombi la kwangu na ushauri kwa Mheshimiwa Waziri, aangalie na yeye ajiulize ni kwa nini hawekezi pamoja na matatizo yote ya mkataba wa TAZARA. Ni kwa nini hatujawekeza kwenye kuboresha reli ya TAZARA? Kama 72% ya mzigo wote unaoenda nje ya Tanzania unapitia kwa barabara ambazo kwa mzigo ambao ungechukuliwa na TAZARA. Sasa huwezi kuwa na sababu yoyote ile ya kuangalia ni kwa nini wizara haitaki kuwekeza kwenye TAZARA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAZARA ina historia ndefu. TAZARA haikuanzishwa tu na Mwalimu Nyerere pamoja na Kaunda. Ilianza toka enzi na mawazo yalikuwa ni ya masetula wakulima. Walitaka kurahisisha usafirishaji wa pembejeo na usafirishaji wa mazao. Lakini ilitusaidia sisi baadaye wazo lilipokuja kwamba tuichukue TAZARA kama sehemu ya kutusaidia katika ukombozi, ndio sababu ikaitwa reli ya uhuru. Lakini sasa hivi hii ni reli ya ukombozi na ukombozi na mapinduzi ya kiuchumi. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais ametoa kama bilioni 13 mwaka huu kwa ajili ya maboresho madogo ya TAZARA. Nilivyoiangalia haraka mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, hii ni 3% tu ya mahitaji ya TAZARA. Ni 3% tu. Mheshimiwa Spika, ningeiomba haya marekebisho ya mkataba yafanyike haraka ili tuweze kuwekeza kiasi cha kutosha na kuhakikishia mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kuwa uwezo wa serikali wa bilioni 200 mpaka bilioni 400 ambazo zitaibadilisha hii TAZARA ikatransform na hii mizigo yote ambayo inachukuliwa na nchi shindani na bandari shindani ikaweza kuchukuliwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam. Hatutalalamika kuhusu pesa za kigeni, hatutalalamika vile vile kodi kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza mzigo mkubwa. Na Mheshimiwa Spika, nalisema hilo ili na wenzetu wanapoangalia kuweka michakato ni namna gani tuboreshe upatikanaji wa mbolea na kusafirisha mizigo nje, tusiwe tunaangalia kila moja naangalia kwake, hapana. Hii ichukuliwe kwa pamoja. Nina imani katika hii crisis sasa hivi ya mafuta, tukiweza kuboresha TAZARA, tukajenga bandari kavu, tukajenga bandari kavu upande wa reli ya kati na reli ya TAZARA, badala ya mafuta kuzagaazagaa Dar es Salaam, kubakia kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa muda mrefu na ikaongeza bei ya mafuta. Hayo mafuta yangeenda moja kwa moja kwenye bandari kavu, na wateja wa kutoka Kongo, Zambia, Malawi na kadhalika wachukulie huko mipakani hayo mafuta badala ya kuyafuata Dar es Salaam ambao mzigo unakuwa mara mbili.
Asante Mheshimiwa Oran, kengele ya pili.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, naomba sana sana niunge mkono hoja, lakini naomba sana reli ya TAZARA iweze kuboreshwa. Nashukuru, asante sana.
Mheshimiwa Chaurembo, jiandae.